Wote. Yaani kocha wa Simba mchawi.
Kwa nini?
Akili yake unamwona muda wote anakataa kuwapa wachezaji mikono, kafanya hivi tu. Ilipotoka goli katoa mikono. Tumemwangalia matukio yote. Hii mechi sio ya Tanga, tumemkaza Tanga. Hatatuweza hapa. Sisi tuna uwezo, Yanga Afrika timu kubwa.
Inamaanisha nini kuweka mikono mfukoni?
Yule si ushirikina, ile si shirikina. Jitu la Tanga lenye tabia za kijinga zile, zimepitwa na wakati zile.
Lakini ile huwezi kuthibitisha tu maizi.
Sawa, hatuwezi kudhibitisha, lakini mifumo ya uchawi inaonekana kwa ishara.
Kweli kabisa kweli.
Eti mifumo ya uchawi inaonekana kwa ishara.
Sio kwamba mlizidiwa tu.
Tuzidiwa, tumefungaje kwa kusawazisha? Refari katupa kadi 5 kusudi atupunguze makali. Refa alikuwa wao.
Lakini goli lenu la kutenga.
Na ongea mpira, refari wa kwenu.
Ongea ufundi.
Na utaongea na refari wa kwenu.
Wewe ongea ufundi. Wewe ongea.
Refari mchenzi.
Kwa hivyo leo shida ilikuwa nini?
Nani?
Shida yenu leo.
Sisi kwani tumefungwa?
Shida refa.
Shida refa anataka mechi ilikuwa kwake.
Mbona umeanza na Mgunda mpaka refa?
Simba. Bovu.
Umeanza na Mgunda mpaka refa.
Nani?
Refa kachezesha fair sana.
Mgunda uchawi ndio asili yake.
Refa kachezesha fair.
Wala tushangaze.
Ila huyu hajui mpira.
Wewe unajua.
Wewe huwezi kuongea mpira kama
Kwanza labda sikiliza, mwachie huyu fala, mwachie huyu.
wewe usiongee, wewe unaongea kishabiki. Huyu kakuuliza kwa faida ya timu zetu mbili.
Ebana, mmeendelea kutoka sare toka 2019, mtani hujampiga kwenye ligi.
Of course hii ni game, ni game ya hii ni dabi. Kama ni dabi kila mtu anaingia attention. Hii mechi ina attention. Kwa hiyo Yanga wamecheza, Simba wamecheza. Kuna makosa madogo madogo yamejitokeza, huyu amefanya makosa, huyu ka clear chance. Mtu kama Mayele lazima uweze kwenda kumkaba kwa 90%. Ushakuta kuna wachezaji wazuri sisi kama Okla. Okla ni mchezaji mzuri, ila kuna sehemu alikuwa anatumia uchoyo kuweza kuwapa wenzao aka clear chance kwa sababu kuna dakika kama 65.
Majibu mepesi ni kwamba Yanga hamuwawezi. Toka 2019 ameshindwa kuwafunga kwenye ligi.
Hapana. Sio kweli, sio kweli, sio kweli. Hii ni game kila mtu ameingia na plani yake. Sio kwamba game watu hawezi. Hakuna. Mimi huyu anapoongea habari ya uchawi Mgunda, sio kweli. Kwenye mpira hivyo vitu hakuna. Na ndio maana tunafeli. Sawa, hii ni dabi na vitu vingi.
Mmefeli wapi leo kupata point 3?
Of course hakuna sehemu iliyofeli. Simba wamedominate vizuri sana, ila ni makosa madogo ya pieces. Timu kama Yanga ukicheza ukacheza faulu nje ya 18 lazima ukuadhibu, kwa sababu kuna wapigaji wazuri. Mtu kama Aziz Ki, Shabani Juma ni wazuri sana kwenye pieces. Hata hao wanaongea ushabiki wa Simba na Yanga. Mimi nakueleza blaza, mpira lazima umheshimu mwenzako. Mpira.
Asante.